Grace be with you and peace from God the Father and the Lord Jesus Christ.
Neema, amani kutoka kwa Bwana wetu iwe nanyi kwa jina la Yesu Kristo.
Welcome to the Healing Jesus Campaign.
Karibu katika kipindi cha Healing Jesus Campaign.
My name is Apostle Leopold Nsabimana from Holy City of God Temple, Nairobi, Jamhuri.
Jina langu ni Mtume Leopold Nsabimana kutoka katika kanisa la Holy City of God Temple, Nairobi, Jamhuri.
Today is a Monday, the day of salvation.
Leo ni siku ya Jumatatu, ni siku ya wokovu.
Welcome.
Karibu.
Uyu munsi turakomeza tukubutsa ko ubuntu ari bwo bwabakijije.
Leo tunaendelea tukiwakumbusha kwamba ni kwa neema tu ndo tumeokolewa.
Akenshi iki kintu abantu barakibagirwa cyangwa se ntibagihe agaciro.
Mara nyingi sana hili jambo watu huwa wanalisahau au wasilipe thamani.
Abefeso 2:6
Tunaposoma katika kitabu cha Waefeso 2:6,
aravuga ngo nuko ituzurana nawe itwicaranya nawe mu ijuru mu buryo bw'umwuka turi muri Kristo Yesu. Nuko ituzurana nawe itwicaranya nawe mu ijuru mu buryo bw'umwuka turi muri Kristo Yesu.
Akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu.
Ibuka ko Imana yakumenye kera mbere ko isi ibaho.
Kumbuka Mungu alikujua kabla ya ulimwengu kuwepo.
Kuko mbere ko isi ibaho wari uriho,
Kabla ya ulimwengu huu wewe ulikuwepo
ndetse watoranirijwe muri Kristo Yesu.
na umechaguliwa ndani ya Yesu Kristo.
N'igihe rero Kristo ajya ku musaraba wari uri muri we.
Na Yesu Kristo alipowekwa msalabani na wewe ulikuwa ndani mwake.
Niyo mpamvu n'igihe apfa wapfanye nawe,
Na ndio maana hata kipindi alipofariki pale msalabani umekufa pamoja na yeye.
ahambwe uhambwana nawe,
Alipozikwa mmezikwa pamoja.
igihe azuka uzukana nawe,
Na alipofufuka ukafufuka pamoja naye.
aduze mu ijuru udugana nawe.
Na alipopaa kuelekea mbinguni ukapaa pamoja naye.
Ngo byose byari mu buryo bw'umwuka.
Hayo yote yalikuwa katika ulimwengu wa kiroho.
Niyo mpamvu uyu munsi wicaranye n'Imana mu ijuru muri Kristo Yesu.
Ndio maana leo hii na wewe umeketi pamoja na Mwenyezi Mungu mbinguni ndani ya Kristo.
Reka rero nkubwire iki, burya ntabwo tuzajya mu ijuru
Wacha sasa nikwambie hili. Ukweli ni kwamba hatutaenda mbinguni kama tunavyosemaga.
nk'uko dukunze kubivuga. None se aho uri wajyayo gute kandi?
Sasa wewe hebu niambie, mahali tayari wewe upo, sasa utaendaje tena?
Ahubwo Yesu naboneka tuzahishurwa,
Bali Yesu Kristo atakaporudi tutafunuliwa.
tuzahishurwa tugaragazwe.
Tutafunuliwa tuonekane.
Ku murongo w'8 haravuga ngo mwakijwe n'ubuntu kubwo kwizera, ntibyavuye kuri mwe ahubwo ni impano y'Imana.
Kwenye mstari wa 8, kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kwa kipawa cha Mungu,
Ku murongo w'9 ntibyavuye no ku mirimo kugira ngo hatagira umuntu wirarira.
wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu.
Nta mirimo n'imwe wakora kugira ngo iguheshe agakiza.
Hakuna kazi yote wewe unayoweza kuifanya ikakupa wokovu.
Ntiwashobora gukora imirimo ikugeza ku kuba umugororotsi,
Hauwezi kufanya kazi yote wewe inayoweza kukufikisha kwenye level ya kuwa mtakatifu,
ngo ube umugororotsi bivuye ku mirimo yawe.
eti uwe mtakatifu kutokana na kazi zako.
Ahubwo agakiza kaduhindura abagororotsi b'Imana.
Bali wokovu ndo unatubadili kuwa watakatifu mbele za Mungu.
Niyo mpamvu dufite ukugoroka kuva ku Mana,
Ndio maana tuna ule utakatifu kutoka kwa Mwenyezi Mungu,
si ukugoroka kuva mu mirimo yacu.
si kutokana na kazi zetu.
Aha rero unyumve neza,
Hapa sasa unisikilize vizuri.
ntabwo turiho dutesha agaciro imirimo myiza.
Si kwamba sisi tunapuuzia yale matendo mazuri,
Oya, ahubwo imirimo myiza ifite ibyiza nka bibiri.
bali yale matendo mazuri ana mema mawili.
Icya mbere, imirimo myiza ni wowe ifitiye agaciro muri buno buzima.
Cha kwanza, matendo mazuri yana thamani kwako kwanza katika maisha haya tunayoyaishi.
Bibiliya iravuga ngo umuntu ushaka ubwiza n'icyubahiro abishakishe gukora ibyiza adacogora.
Biblia inasema kabisa mtu anayetaka heshima aitafutishe kutenda mema bila kuchoka.
Icya kabiri, imirimo myiza ukora muri ino si
Cha pili, matendo mazuri unayotenda katika ulimwengu huu,
mu ijuru irandikwa.
kule mbinguni huwa inaandikwa mahali.
Nitwamara guhishurwa,
Tutakapofunuliwa sasa,
ubwo Kristo azaba agarutse
Kristo atakaporudi na hukumu kishatolewa,
n'imanza zimaze gucibwa, muzahabwa amakamba.
hapo sasa ndo tutavikwa taji.
Bivuze ngo mu ijuru ntabwo abantu bazaba bangana.
Inamaanisha kwamba mbinguni watu hawatakuwa wamelingana,
Bazatandukanywa n'ibikorwa bakoze bakiri hano mu isi.
watatofautishwa na zile kazi na yale matendo waliyoyatenda wakiwa bado ulimwenguni.
Icyo rero nicyo gikorwa cy'ibikorwa byiza.
Sasa hiyo ndo jambo tunalolisema kuhusu kazi njema.
Ku murongo w'10 ngo kuko turi abo yaremye, ituremeye imirimo myiza muri Kristo Yesu, iyo Imana yiteguriye kera kugira ngo tuyigenderemo.
Kwenye mstari wa 10, maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyoyatengeneza ili tuende nayo.
Aha bishimangira ko imirimo myiza n'ubundi aricyo twaremewe,
Sasa hapa kabisa hili neno, hili andiko kabisa linaweka muhuri kwamba matendo mazuri ndio tumeumbwa kwa ajili ya kutenda mema.
kandi iyo mirimo Imana yayiteguye kera kugira ngo tuyigenderemo.
Na hayo matendo Mwenyezi Mungu aliyaandaa ili tuweze kuyatembelea ndani.
Tugendera mu byamaze gushyirwaho.
Sisi huwa tunatembelea katika yale tayari yameshawekwa.
Iki rero nicyo cyubahiro cy'abizera,
Hii ndio heshima ya wenye imani,
ni ukugendera mu mirimo myiza.
ni kutembea katika matendo mema.
Uwizera utagendera mu mirimo myiza wese
Mwenye imani yoyote mwenye hatembei katika matendo mema
atakaza icyubahiro
anapoteza ile heshima, na hiyo heshima huwa tunaiona ndani ya Kristo, hata kama ana maisha ya milele.
kibonerwa muri Kristo Yesu, naho aba afite ubugingo buhoraho. Ubwo rero ntuvuge ngo mfite ubugingo buhoraho birahagije,
Wewe sasa usije ukajisifu eti mimi na yule uzima wa milele,
ahubwo no muri iyi si ugomba kugira icyubahiro.
na duniani hapa, ulimwenguni hapa ni lazima uwe na heshima.
Ibi ni ibintu bikomeye tubona muri Kristo Yesu.
Na haya ndio mambo mawili makuu tunayoyaona ndani ya Yesu Kristo.
Muri iyi si ni icyubahiro,
Ndani ya ulimwengu huu ni heshima,
nyuma y'isi tukazabona ubugingo buhoraho.
na baada ya maisha haya ya ulimwengu huu tuje turisi ule uzima wa milele.
Aho untegeye amatwi hose umunsi wa none,
Mahali popote ulipo ukiwa unanisikiliza,
umenye ko twakijwe n'ubuntu,
ujue ya kwamba tumeokolewa kwa neema,
ariko imirimo myiza irakenewe,
lakini matendo mema yanahitajika,
kuko niyo iduhesha icyubahiro muri iyi si,
kwa kuwa hayo matendo ndio yanayotuheshimisha katika ulimwengu huu, na baadaye tuje turisi maisha ya milele.
ubundi tukazahabwa n'ubugingo buhoraho. Uyu munsi wafatanya nanjye kwizera Kristo,
Leo hii wewe unaweza ukaambatana na mimi kumwamini Kristo,
nawe ukakira ubwo buntu.
na wewe ukapokea neema hizo.
Wavuga uti Mwami Yesu, maze kumva ubutumwa bwiza, nemeye kukwizera nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwanjye.
Useme, Mfalme Yesu, nilipomaliza kupata habari njema, nimeamini, nimeamua kukupokea uwe mfalme na Mwokozi.
Umbabarire ibyaha byanjye byose, izina ryanjye rikure mu gitabo cy'urupfu,
Unisamee dhambi zangu zote. Jina langu litoe katika kitabu cha mauti, uliandike katika kitabu cha uzima.
uryandike mu gitabo cy'ubugingo. Ndakijijwe, ndi umwana w'Imana mu izina rya Yesu.
Nimeokoka, nimekuwa mwana wa Mungu kwa jina la Yesu, amina.
Amen. Ibyaha byawe birahariwe, izina ryawe rikure mu gitabo cy'urupfu, ryanditse mu gitabo cy'ubugingo mu izina rya Yesu.
Dhambi zako zimesamehewa, jina lako limeondolewa katika kitabu cha wafu, limeandikwa katika kitabu cha uzima kwa jina la Yesu.
Uyu munsi wa none uhinduke, utangire kugendera mu mirimo myiza,
Leo hii ubadilike, uanze kutembelea katika matendo mazuri, na hiyo ndio heshima ya wana wa Mungu, na utakuwa na maisha ya milele kwa jina la Yesu, amen.
aricyo cyubahiro cy'abana b'Imana, ndetse uzagira n'ubugingo budashira mu izina rya Yesu. Amen. Wibuke ya nimero ya telefone: +154 74 3 94 27 57.
Ukumbuke namba ile ya simu +254 74 3 94 27 57, na uambatane pamoja na mimi kuomba maombi hai.
Fatanya nanjye gusenga isengesho. Surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I shall dwell in the house of the Lord forever. Amen.
Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele.
The Lord bless you and keep you.
Bwana akubariki na kukulinda.
The Lord make his face shine on you and be gracious to you.
Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili.
The Lord turn his face toward you and give you peace.
Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani.
In Jesus' name we pray.
Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba, amen.
Amen. Shalom. Ujye wibuka gusangiza abandi iki kiganiro,
Kumbuka kushare na wengine kipindi hiki. Shalom.
naho ku munsi wa mbere.
Tutarudi kuonana Jumatatu.